Sababu kila timu zimejipanga, ndio maana unaona hata matokeo timu iliyopata ni matokeo finyu ya ushindi mwembamba, lakini tunamshukuru Mungu kwa pointi 3.
Licha kuwa na timu yenu ina ingizo jipya la wachezaji, lakini imeonekana kucheza vizuri kwenye rhythm yenu vile vile. Siri kubwa ni nini?
Kikubwa si mwalimu tu, ukimsikiliza mwalimu, ukiwa una mwalimu kile anachokitaka, ukifuata maelekezo yake unaenda kukifanya kiwanjani.
Sawa. Anko bwana, msimu huu tumeanza mzunguko wa pili. Mpaka sasa unazungumziaje ligi kuu ya msimu 2022 2023?
Mpaka sasa hivi kwa ujumla ligi ni ngumu, na niseme ni ngumu kwanza nikiri. Kwa sababu hata ukiangalia kwa jinsi timu ambazo zinacheza, ukiangalia na watu jinsi walivyojipanga, walivyosajili, utaona kabisa kwamba ni ligi ni ngumu. Hata ukiangalia jinsi ya magoli ambayo yanapatikana, idadi yake, sidhani kama kuna timu ambayo ishapata ushindi wa magoli 4, sijui, lakini unaona kabisa jinsi gani timu zimejipanga kwa ajili ya kufanya vizuri msimu huu.
Sawa, tumeona, lakini anko, watu wanataka kufahamu Shiza, tatizo nini mwa tumuone kwenye mechi na tukizama msimu ulioisha ulimaliza vizuri na ukaona imbwa sana.
Kikubwa mimi kwa upande wangu nilikuwa bado niko nyumbani, nilikuwa sijarudi kambini, lakini rasmi sasa ndo nimerudi, nimekuja kujoin na timu. Nadhani mechi zijazo za mbele basi watarajie kuniona tena.
Moto tulomaliza nao ndio huo nafikiri tunaanza nao.
Mimi huwa sipendagi sana kuzungumza, mimi huwa nazungumzaga sana kiwanjani. Mimi sisemi, wao ndo watatoa majibu kwamba nilivyomaliza na ninavyoelekea au na ninavyoanza ni vile vile au sio vile vile.
Je, ni kweli timu hizo zilikufuata ili uondoke NAMUNGO?
Sidhani kama ilikuwa hivyo, sina hakika. Lakini mimi huwa napendaga sana kwenye swala la mikataba. Kweli nilimaliza mkataba na waajiri wangu, lakini mimi kwanza, cha kwanza kabisa nawapaga sana nafasi ya mbele timu yangu ambayo niko nayo. Alafu hizi nyingine zinafuata. Kwa hiyo niliwapa wao nafasi ya kwanza, sikuangalia si Simba, sikuangalia si timu gani au timu yote kubwa, sababu tetesi zilikuwa kwenye hizo timu kubwa, lakini sikuangalia hizo nafasi. Niliangalia zaidi kwanza nafasi ya kwanza kwenye timu yangu, alafu nikaangalia zaidi nafasi ya kupata kucheza muda mwingi ili niendelee kufanya kile ambacho watu wengi wanajua ninacho. Sababu unaweza nikasema sawa nitaenda timu kubwa, lakini ndo unaweza ukaenda alafu mwisho wa siku miezi miwili mitatu minne tena wanakuona haufai au kwa hiyo unaanza tena kustruggle na upya, kwa sababu ukiangalia kwa miaka hii ya nyuma kwangu mimi nimestruggle sana kufanya mpaka niwe hivi ambavyo nilivyokuwa. Sijui kwa mwingine atauchukuliaje, lakini kwangu mimi ni sahihi, kwa sababu hata hii timu pesa zipo, wanakupa kile ambacho wewe unataka, kwa sababu kila mchezaji ana kile ambacho anachokitaka, ukipewa unabaki. Kwa hiyo kuna vitu nilihitaji nikapewa, nikaendelea kubaki kwenye hii timu, wakati huo nikiwa na imani kwamba nitapata muda mwingi wa kucheza. Yaani nitapata muda mwingi wa kucheza. Na mchezaji ukiwa unacheza kila mtu atakuona, kila mtu atasema. Ukiwa ucheze, hata kama ukiwa unajua watu wanasema ameisha, amefanya, lakini kwa sababu upate nafasi ya kucheza. Ukiwa unacheza kila mtu atajua, atakuona, atajua kwamba kuna kitu umegeni, kuna kitu umeongeza, kuna kitu unatakiwa uongeze. Maisha yanaenda hivyo.
Sema mkataba wako uliisha. Je, sasa hivi NAMUNGO umesaini nao tena mkataba na wa miaka mingapi?
Kwa sasa hivi naweza kusema nimesajili miaka 2.
Si kwa ubaya. Juzi TFF walitoa taarifa kwamba vilabu vimeruhusiwa kuchezesha maprofessional wote 12. Una comment gani juu ya maana kuna watu wengine wakasema hapana, tunawanyima nafasi wazao. Una comment gani juu yao?
Nzuri, mi kwangu ni nzuri kwa sababu kwenye mpira bila kuwa na changamoto hauwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo na waliporuhusiwa kucheza watu 12. Kwa hiyo wewe kama unahisi ni mzawa, upo position moja na mtu ambaye unajua sio mtu hapa, wewe unatakiwa ufanye kitu ili umfanye mwalimu akuamini yule mzawa akae fanyaje, akae pembeni. Nilisema toka mwanzo, mimi sitaki kuahidi vitu vingi alafu mwisho wa siku nisiwatimizie. Mimi nitaenda kufanya kile ambacho naweza, nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hayo mengine wao ndo watazungumza. Kama nilivyo msimu, kabla naanza msimu nilisema sisemi, wao watatoa nini maoni yao. Msimu umeisha, kila mtu akatoa maoni yake, bwana kuna hivi, kuna vile, kuna hivi. Na wenyewe wameona tetesi zimekuwa nyingi tofauti na msimu ule wa kwanza ambao naingia na Mungu. Kwa hiyo msimu huu sitaki kuahidi vitu vingi. Wao ndo watakuja kutoa maoni yao. Bwana, sasa pale ambapo sisi tunakujua, sababu wengi walikuwa wanalalamika kwamba wanajua uwezo wangu lakini hawauoni. Kwa hiyo msimu huu wameuona.
Kwa hiyo sitaki tena kuwataka eti niwafanye waamini kwa maneno. Wasubiri nikianza kazi wao watazungumza, bwana, kweli kile ambacho ulichokuwa tunakihitaji kwako tunakiona, ambapo mengine ataendelea.
Woyo woyo woyo. Kula gwala.